Habari, naitwa Madam Amy. Karibu katika kipindi cha Afya Kwanza. Afya Kwanza leo tutaongelea kuhusu PID. Je, unajua PID ni nini? PID ni maambukizi katika via vya uzazi. Maambukizi haya huwa sugu na yanapokuwa sugu ndiyo huleta athari, kwa sababu maambukizi haya yamekosa tiba mapema. Kwa hiyo, unapogundua kwamba una maambukizi haya, tafadhali wahi kupata tiba kwa sababu maambukizi haya ni hatari sana. Okay, tunaenda kutazama visababishi vya PID. Namba 1, kufanya ngono bila kinga, kusafisha kizazi mara kwa mara, matumizi ya kemikali kujisafishia ukeni, mfano sabuni na kadhalika. Ni matumizi ya njia ya uzazi wa mpango, mfano kama kitanzi, vidonge, kutoa mimba. Ni matumizi ya antibiotiki ambayo hutumiwa mara kwa mara. Unapotumia matumizi ya antibiotiki mara kwa mara, yanaenda kuua wale bakteria wa ulinzi katika uke. Sasa tunaenda kuangalia ni dalili zipi ambazo utaziona ili ujue kwamba wewe una PID. Kupata miwasho mara kwa mara sehemu za siri, uke kutoa harufu mbaya, ni unapata maumivu makali sana chini ya tumbo katika hapa kwenye kitovu. Sehemu zako za uke zinakuwa laini sana kupita kiasi, na pia unapata maumivu wakati wa tendo la ndoa, hedhi kuvurugika, unatoka maji maji ukeni yasiyo ya kawaida na yanakuwa ni rangi ya njano au ya kijani, na unapata maumivu makali wakati unapoenda kupata haja ndogo, unapata kizunguzungu, kichwa kuuma, pia unakosa hamu ya chakula. Hata kama unajisikia njaa, unajikuta tu unakosa hamu ya kula chakula. Na wakati mwingine sasa unaweza ukatoka usaha kabisa. Sasa ningependa tuangalie madhara. Madhara yake sasa, unaweza ukatafuta mtoto sana kwa muda mrefu ukakosa kupata mtoto. Kwa hili tunaliweka kwenye mfumo kwamba unakuwa ni mgumba. Unapata kansa ya shingo ya kizazi, mirija ya uzazi inaziba, mirija ya uzazi inajaa maji, unakosa ute wa ovulation unaoashiria siku zako za hatari. Unapata majeraha kwenye kizazi. Hayo yote tuliyoyaongelea, suluhisho lake lipo. Usikate tamaa wewe mwanamke unaotokwa na uchafu sehemu za siri, unaopata miwasho, unaokosa mtoto, suluhisho lipo. BF Suma tunakupatia suluhisho ya afya yako. Karibu, usikate tamaa. Karibu tukupe suluhisho la afya yako. Utafurahia maisha yako, utapata familia. Karibu sana. Sasa usisahau kucomment, kusubscribe na kucall namba zetu zinazopita hapo chini. Tupigie kwa namba hizo moja kwa moja, utatupata na tutakupa tiba ya tatizo lako. Karibu. Bye.